Mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro amesema kuwa fedha za maendeleo ya maeneo bunge almaarufu NGCDF zitapunguzwa ili kushughulikia pengo la bajeti kufuatia kukataliwa kwa mswada wa fedha mwaka 2024. Akizungumza wakati wa kikao cha kamati na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi na Katibu wa Hazina Chris Kiptoo, Nyoro alisema kuwa bunge la kitaifa kunradhi limeathirika na litapoteza shilingi bilioni 3.7 huku mgao sawa ukikatwa kwa shilingi bilioni 20. Mudavadi alieleza kuwa maandamano yanayoendelea nchini yanahatarisha shughuli za kiuchumi.
Any other chance where CDF is being cut and there seems to be no one complaining about it. This is the first time I have seen. And we are doing that because we know where we are and we really need to look at our financials and live within our means. We are actually looking at the equitable share, which is likely also to have a haircut of 20 billion. The parliament itself, parliament is losing 3.7 billion Kenya shillings. And also the national government is losing. Every other person has to contribute to this deficit.
We are spending 45% of the revenues we get from KRA to just pay interest for loans that we have taken, and a bit on, if you isolate the pension, actually we are saying for every 4 shillings we are getting from KRA, we are spending to pay debt.
The withdrawal of the 2024 Finance Bill forced the government to forgo an estimated revenue amount of 344.3 billion. The government will nonetheless continue the implementation of the revenue-raising measures contained in the Finance Act of 2023.